Aha. Haya, wacha nikungoje hapa, wacha nikungoje hapa mpaka nitaka kuondoka. Akasema huyu kuja hapa si rahisi.
Mzee nao nagubu, kwani nimechelewa sana?
Madakika naenda tume, nimekaa mpaka nimechoka bwana.
Unachokaje kwa mtoto mzuri kama mimi?
Hapo sasa.
Ah, ndo nishafika sasa.
Umefika, nimekuona.
Natumai ahadi yangu ile leo itaenda vizuri, si ndio?
Ai, we nayo unapepesaga ahadi. Uko timamu sana.
Eti.
Wewe. Now.
Ah, kilichonileta si kingine. Kila nilichokuambia nilikuwa nahitaji mimi pesa, niende nikagomboe nani, unajua dressing yangu table ipo huko.
Sitebo. Sitebo, sitebo. Sitebo ndio nini?
Bwana. Dressing table.
Ikoje hiyo?
Bwana nawe. Yaani ukijaga pale ndani si unakuta kale kameza kamechakaa chakaa hivi, kana nimeweka vipodozi pale alafu kuna kikioo hivi.
Ipo kama kabati, kabati dogo dogo.
Na ndio.
Ndio sitebo.
Na ndio dressing table.
Sitebo. Leo hela mambo kidogo sio mazuri, ila ufanye kila njia, kesho kutwa nitakupa zote. Ikiwa 150,000, ikiwa 200,000, nitakupa zote, kitu kimoja. Pa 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 pa. Haya, hizo hapo, na wewe umalize matatizo yako.
Yaani mimi naomba leo. Kwa nini unapenda kunidanganya mimi kama mtoto wa shule?
Jamani mwe.
Na ahadi ni leo. Hujui kwamba leo nikikosa kuchukua hii leo ina maana foleni yangu tena inaanza kurudi tena nyuma upya. Ina maana ile dressing table yangu iliyoisha anapewa mtu mwingine mwenye hela.
Haya.
Mimi nikae nianze kusubiria foleni. Ni leo jamani.
Basi basi, sasa utafanyaje? Na hela sina. Leo sina hela. Sasa mimi nkabe mtu.
Sasa nisikilize. Nasema hivi. Kuanzia sasa hivi hapa ninavyoongea. Mimi na wewe basi. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Tusifuatiliane. Na maanisha mimi na wewe tunaachana leo hii. Sitaki kudanganywa kama mtoto wa shule. Mimi sio mwanafunzi, mimi mtu mzima.
Kwani
Maana unaona haunizingatii kwa sababu mimi nilishakwambia tangu juzi, sio kwamba hii nimekushtukiza, nimeshakupa taarifa kabla. Leo hii unaniambia eti kesho kutwa, alafu unanipa Kiswahili chako hicho. Mimi na wewe mapenzi bwana basi.
kwa hiyo umechukia tayari?
Ndiyo, nafurahi vipi wakati sijapata ninachokitaka?
Haya. Sasa hapa pana mbuyu mkubwa hapa, mbuyu kubwa sana. Na miziki imekwenda hivi, imekwenda hivi, pande la mbuyu kulikumbatia watu sita saba.
Sasa maongezi yetu sisi na wewe mbuyu inahusiana nini?
Na kazi nao.
Umezaliwa mjini, umekulia mjini. Kuna pori hapa Dar es Salaam hii usema unaenda unaukuta mbuyu.
Na kazi nao kubwa sana.
Kwa hiyo ndo nataka uende ukaniroge, sio?
Hakuloge nani? Hai, mimi sifanyi kazi kama hiyo mimi. Kukuloga? Aka. Nikuloge nini mimi?
Kwa taarifa yako naomba unisikilize kwa makini. Mimi sirogeki hata siku hii moja. Wewe unajua mimi kitovu changu kimezikwa wapi? Mpaka ukaweze wewe mimi kuniroga?
Pengine
Ukijua kitovu changu mimi kimezikwa wapi utaniroga, lakini kama hujui hautoniroga.
sipo kwenye migomba bo.
Wewe ndo unajua, wewe ndo mzazi wangu au? Kwa kuwa hujui kitovu changu mimi wapi kimelala, huwezi ukaniroga hata siku moja. Light kama ingekuwa unajua kitovu changu mimi kimezikwa wapi, ungeniroga. Mimi sirogeki. Huu mti mkavu au chimbwi dawa. Jiangalie mzee. Mimi sirogeki kwa taarifa yako.
Sasa hakuloge nani?
Oho.
Unachofikiria wewe na mimi tofauti. Mimi nimeuliza mbuyu na kazi nao. Na kazi nao kikweli hasa.
Sasa nasemaje, nisikilize kwa makini. Mimi naondoka hapa. Hiyo kesho kutwa nikija, sitaki kusikia maneno yako tupu, nahitaji hela.
Haina tatizo. Kesho kutwa tena mbona utafurahi? Utafurahi sana. Kesho kutwa ombea tu uche tena hela yote utapata. Ndio unaondoka.
Ndio naenda, si unaniona au?
Unitaki tena mimi.
Tutajua hapo hapo hiyo siku ya kesho kutwa ikifika ndo tutajua.
Hebu huku.
Hakukuhusu, niache. Hela huna hapo ndio kugusagusa mwili ovyo tu. Ushe.
Wewe mwanamke wewe.
Manake wa mjini anapenda hela jamani, hela ziwe katika mfuko wa shati, kidogo tu hela, kidogo tu hela. Jamani, sio kama hivyo bwana. Mtu unaweza ukalala mpaka asubuhi aka hahitaji hela.